Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati watu wakikuna vichwa kufikiria watakavyosherehekea sherehe za sikukuu ya Iddy, wachezaji wa timu ya Uhuru Rangers tayari imenyooka baada ya kufanikiwa kunyakua zawadi ya mbuzi wawili na kombe kwenye mashindano ya Ramadhan Cup jijini Mwanza. Akizungumza wakati wa kufunga mashindano hayo Juni 13, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameahidi kuwa timu itakayoshika namba 1 ataipa shilingi 500,000 na nafasi ya pili shilingi 200,000.
Lakini wapongeze timu zote zilizoshiriki. Lakini nimpongeze zaidi Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mtoto wa mjini, yuko bungeni, tuko hapa kwa niaba yake. Yeye ndio kaasisi haya pamoja na kata ya Mirongo na Mbugani. Nawapongeza sana madiwani na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wachezaji wote. Na mimi niseme sasa, kwa hamasa hii niliyoiona, mwaka kesho kama mkuu wa mkoa, kombe hili la Stanislaus Mabula Ramadhani Cup naongeza 500,000 kwa mshindi wa kwanza na 300,000 kwa mshindi wa pili. Kwa hiyo pamoja na mbuzi na kikombe, mshindi wa kwanza ataondoka na 500,000 cash. Sio mwaka huu, mwaka kesho. Na 300,000 mshindi wa pili. Mimi nawatakia kila laheri, nawatakia Ramadhani njema na kila laheri katika maadhimisho ya Eid. Mungu awasimamie, awabariki sana wote, Waislamu na wasio Waislamu. Sisi wote ni ndugu moja. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa maandalizi ya Ramadhan Cup Ahmed Misanga amesema mwakani michezo itakuwa mizuri na zawadi zitaongezwa na kuongeza ushindani kwa miaka ijayo.
Nipende tu kuambia wadau kwamba Ramadhani Cup ya mwakani itakuwa nzuri zaidi ya hii. Ukiangalia safari tumeboresha zaidi. Mwaka jana ilikuwa sio nzuri sana hivyo, lakini safari tumeboresha zaidi. Mwaka jana hatukuwa na majezi kwa timu zote. Mwaka huu tumepata jezi kwa timu zote shiriki, na pia zawadi zimekuwa nzuri zaidi. Tumetoa zawadi kwa top scorer, kwa best goalkeeper, tumetoa zawadi kwa mchezaji bora pia, na tumetoa zawadi ya mbuzi kwa namba 2 na mchezaji wa mbuzi wawili na kikombe kwa Uhuru FC ambao ni washindi wa Ramadhan Cup 2018.
Kapteni wa timu ya Uhuru Rangers Henry Shindika amesema michuano hiyo imewaepusha na makundi na kuwajenga kiakili.
Kusema kweli, katika michuano hii naiona ni michuano mizuri sana ambayo imetutengeneza kwa sisi vijana na kuweza kujenga kwanza kiakili, na pili imetuepusha na mambo mengi sana kimtaani kama vile uhuni, uvutaji wa bangi, na pia imetusaidia sana kuwa pamoja. Labda ugumu ulikuwepo katika mashindano, alikuwa ni mashindano magumu sana, ambao mashindano yalijaa vipaji sana, lakini sisi kikubwa ambacho tulikuwa nacho ni kutokukata tamaa, maana tulipoteza mechi yetu ya kwanza, tukajipanga na tukaweza kuonesha nia ya kuweza kupambana ili tuweze na sisi tuweze kuwa mabingwa katika mchezo.
Timu ya Uhuru Rangers imeibuka mshindi dhidi ya wapinzani wao Mirongo FC kwa mabao 2-0. Michuano hii imedhaminiwa na mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula na taasisi ya One First Community, ikiwa ni michuano ya 10 tangu kuanzishwa Ramadhan Cup.